Orengo ni governor wa Siaya County na sorry to say that Orengo saisi Orengo ni party leader wa ODM, team Linda Wananchi, na yeye ndio candidate wetu kwa Linda Wananchi, kwa sababu tunaangalia historia ya mtu na Wakenya wanajua Orengo ametoka mbali na siasa.
Yes. Right. Yes.
Tena hapo nyuma unaweza kumbuka, sisi tunaambiwa story kwa sababu Orengo, kuna wakati tulikuwa na yeye anatuambia yeye ndio mtu alichaguliwa kama ana bibi hajajenga hata nyumba ya sisi kwa Kijaluo tunaita Simba.
Exactly. Mm.
Amechaguliwa akakuwa waziri na alianza kufanya kazi kitambo sana. Sasa Orengo amekomaa kwa sasa. Kama sisi watu wa Luo Nyanza mwenye tumebaki na yeye kama kigogo wa siasa ni James Bob Aggrey Orengo, kwa sababu ukiangalia wako na Oburu na Oburu ni ndugu ya hayati Raila Amolo Odinga, na kila mtu anajua Oburu hakuwa kwa siasa sana.
Yeah. Exactly. Mm.
Oburu sio mtu wa siasa. Oburu alikuwa anafanya biashara zake. Sasa wakati ndugu yake Mungu alimchukua, sorry, alale mahali pema peponi, Mungu amrehemu, na Oburu akaingizwa kwa siasa, which means Oburu ameingizwa.
Kwa siasa.
Oburu sio mtu wa siasa, ameletwa.
Ameletwa.
Sasa sisi tunaona Orengo ndio mtu ametembea na Jaramogi Oginga Odinga, ametembea na Raila Amolo Odinga, na yeye bado ako na Orengo. Akisimama kwa podium anasemanga amefanya kazi na Kenyatta, akafanya kazi na Moi, akafanya kazi na Uhuru Muigai Kenyatta, akafanya kazi na Kibaki, sorry, Kibaki, Uhuru Muigai Kenyatta, hata Ruto atafanya naye kazi na Ruto bado atamwacha.
Exactly. Moi. Kibaki.
Sasa Orengo anaitwa Kidi, Orengo Nyatieng, Orengo Jowi.
Yes.
Asante.
Wacha tuangalie maneno mengine hapa. Hii kuna vita katikati ya governors wa Luo Nyanza, aswa James Aggrey Babu Orengo na Gladys Nyasona Wanga. Unaweza sema nini ha?
Asante. Mimi kama Yesu Loya naona kuna siasa na kuna kitu inaitwa kukosa heshima. Sisi wa Orengo alizaliwa, yani ukimjibu, ukimtusi akujibu. Wamemtusi Orengo sana sana sana, na mimi nashangaa wa Kenya ama watu wa Luo Nyanza, Wajaluo, saa hii tumeingizwa kwa siasa ingine ya ujinga sana, ati unapewa pesa uende udemonstrate ati Orengo.
Mm.
Ndugu yangu nilikuwa kwa hiyo rally, na hiyo siku tulitoka Kisumu tukaanza na Kadongo, tukatoka Kadongo tukaenda Ringa, na unasikia vile watu wanaongea kwa ground, watu wanasema ya kwamba ati wakiona Orengo wameona Raila Amolo Odinga, kwa sababu Orengo hakuwa anawachana na Raila Amolo Odinga.
Yes. Eh. Uh-huh.
Tukaingia Ringa, tukaingia Oyugis na Orengo pia. Unajua ukiwa binadamu pako kuwe na hasira, kwa sababu Gladys akisimama ati huo Orengo ni mzee, Orengo anadanganya wa Kenya, Orengo anadanganya Wajaluo, Orengo sijui amefanya namna gani, mzee sijui amekuwa namna gani.
Exactly.
Sasa unajua amenyamaza for a long time. Sasa Orengo pia alimjibu, mimi ni Orengo, mimi ni mwanaume, mimi sio mwanamke.
Yes.
Mimi sitoi suruali, sitoi panti, mimi natolewa.
Exactly. Orengo alisema
Sasa hiyo ni matusi gani?
hiyo sio matusi.
After kusema hiyo, unajua ndugu yangu, ukiangalia vitu yenye huyu governor wa Homa Bay tunamheshimu kwa sababu aliingia siasa juzi, si yeye hajakomaa kwa siasa, ameingia juzi.
Eh. Exactly.
Na ukiangalia matamshi hapo nyuma yenye alikuwa anaongea mara Rigathi Gachagua, sijui anatana vitu mingi. Sasa mimi naweza ongea na watu wa Luo Nyanza.
Mm.
Hii vita tuliona, mimi nilisikia kwa historia katikati ya Jaramogi Oginga Odinga na kuna sijui alikuwa Tom Mboya ama nani, kuna vita ilikuwa katikati yao kwa sababu ya hii mambo tu ya serikali, na tunajua, unajua, wacha ni kurudishe nyuma.
Uh-huh.
Party ya ODM walikuwa wanadai 12 billion kwa serikali kuu.
Yeah.
Na yes, na inasemekana pesa yenye wameshapata ni 4 billion.
Hiyo from the national government. Yeah. So deficit imebaki 8.
Wameshalipa 8. Sasa hii 4 billion I don't know ndio inafanya hizi kazi.
Mm. Ndio inatumika kupeana kwa bloggers nini watu wamtusi James Orengo.
Yes, I don't know, I don't know. Ndio hiyo. Na Orengo hata ukimtusi, sasa hiyo Orengo Wakenya wanamuona.
Eh.
Na mimi kama Yesu, ndugu yangu sitakubali kwa sababu Orengo ni gavana wangu.
Eh.
Na tangu aingie kwa ugavana nimeona challenge, nimeona vitu mingi yenye amefanya.
Atime. Eh. Exactly.
Exactly, nasemanga mimi ni kijana wa Siaya County, natoka Sigomere, ward ya Sigomere. Sigomere ameleta hospitali Saa hii bibi yangu anatoka tu anatembea tu na mguu akienda kuzaa.
Akiingia, yes.
Na iko modern ya kisasa. Ametengeneza. Amefanya vitu mingi. Ukienda pale Sigomere anatengeneza ward. Unaona? Na hizo vitu ndio watu wanafanya nini? Wanataka. Sasa wanaona Orengo anakuja sana. Sasa wanatumiwa bloggers wa mtusi. Na inastahili binadamu mwananchi ndiye amjibu, sio Orengo. Wacha sisi tumjibu. Asante.
Hiyo chenye unasema wananchi ndio wanafaa wanamjibu, sio James Orengo.
Yes.
Kwa sababu kiongozi akishafanya kazi, ha?
Yes.
Sio yeye kuenda kwa watu kuambia nimefanya. Ni watu wenye wamefanyiwa ndio wanafaa waseme, wenye wako kwa ground.
Ndio wanasema wenye wako kwa ground. Yes.
Unaona?
Yes.
And I want to agree with you 100%.
Yes.
When did Orengo start politics? When he was 29 years old. Na already alikuwa ashachaguliwa kama MP wa Ugenya, si ndio?
Wa Ugenya.
Na ukiangalia from 29 years old mpaka saa hiyo Orengo ni 74.
74 years.
Si ndio?
Yes.
Kumaanisha Orengo amekuwa kwa siasa for 45 years.
Exactly.
How old is Wanga?
I don't know, 15, 10 years.
No, Wanga is 45 years.
45 years, lakini kwa siasa
Yes. Kwa siasa naye hatuwezi sema is less than is like 10 or 13.
ni 10, 10. 10 years.
So kumaanisha by the time Orengo alikuwa anachaguliwa kama MP wa Ugenya, Wanga ndiye alikuwa anazaliwa hiyo mwaka.
Women rep. It's true, it's true.
Si ndio?
It's true.
So Wanga hastahili kubishana na James Orengo kisiasa. Yeye anafaa anakaa karibu na Orengo ndio asome, kwa sababu huyu Orengo amepitia, ameshikwa mara nini.
Ndio hiyo.
So Orengo anafaa awe kama example ama role model na ni mentor kama kwake.
Ni kweli. Ni kweli.
Na yeye sasa anataka kubishana na huyu jamaa. Alafu kwa upande wa kazi pia wacha ni confirm wale ambao wanasema oh, Orengo hajafanya kazi, oh, wacha tuwahakikishie.
Yes. Ndugu yangu, nilienda kwa ground.
Yes.
Mimi unajua siongei hapa Nairobi.
Yeah.
Mimi naenda kwa ground, hata Wakenya wanaona wenye wananifollow kwa TikTok Yesu Lawyer, kwa Facebook yangu Yesu Lawyer, wanaona vitu yenye na post. Bwana, saa hii Gem township, Gem constituency township, Gem township, kuna lams kuna barabara imejengwa, imepigwa lam.
Yes.
Na pesa sio ya national, ya county.
Ya county.
Unanielewa?
Yeah.
Hapo Gem kuna hospitali kubwa. Unaona, governor anapenda maisha ya watu, anatengeneza hospitali.
Yes.
Vitu zake ameweka kwa health. Unanielewa? Sasa wacha nikwambie, juzi niliona ma MCA wengine wamesimama wameita press. Wanaongea. Na mimi nilikuwa nadhani MCA anaita press akikosa dawa kwa hospitali, anaita press kama
Walimu wa ECD hawako.
ndio hiyo, Anaita press kama youths, atuambie youths watapata kazi namna gani kwa hii national government ama kwa hii county government.
County government.
Wanaita press kama hospitali hakuna madawa ama wagonjwa wanalala chini. Hiyo ndio inastahili MCA anaita press.
Wanalala chini. Anaita press.
Na sasa wao ma MCAs wa Siaya wanaita press kwa sababu pesa imeingia.
Yes.
Unaona? Pesa imeingia.
Oh,
Na sasa
pesa ya kupeana watu ili walete impeachment.
Hii Ndio hiyo sasa. Pesa imeingia, wanaita press. Na mimi nashangaa. Na ndugu yangu tangu waite hiyo press, hawana amani kwa ground.
Hawana amani.
Hawana amani. Hata matanga hawawezi enda. Kwanza huyu mwenye anatoka huyu sijui Asembo huyu jamaa hawezi enda matanga huyu. Mwenye alivaa koti huyu akienda matanga ni mbio. Hawezi enda matanga.
Na nani huyu nani is it Speaker Okode mwenye alikuwa amejitokeza nje ati yeye ndiye anataka kukusanya signatures ya raia.
Huyo ni MCA wa Asembo.
MCA wa Asembo, exactly.
Huko sijui Yoma sijui wapi huko. Okode ni speaker alisimama nyuma yao kwa sababu unajua pesa ikiingia vizuri mpaka uonekane kwa media, pesa iko.
Pesa iko.
Na ukijificha watakusema leta hiyo pesa kwa sababu hukufanya kazi.
Yeah, exactly.